Na mtazamaji wa Thamarat TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika interview au mahojiano tukiwashirikisha wadau wa kaswida, lakini pia wadau wa movie za Kiislamu, lakini pia tukiwashirikisha wasanii wenyewe au waimba kaswida wenyewe. Na leo hii nimemtembelea mmoja miongoni mwa waimba kaswida maarufu Tanzania, wanamuita Ahmad Shauqi. Ahmad Shauqy, habari yako?
Salama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kheri kabisa.
Kheri, alhamdulillah.
Habari ya majukumu, mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu, yanakwenda.
Ahmad Shauqy, moja kwa moja tukianza katika uimbaji kaswida, mtazamaji anataka kufahamu Ahmad Shauqy ni yupi kwanza, au Ahmad Shauqy ni nani? Hapa nakusudia kuwa walau apate ladha kidogo ya kile ambacho kitamtambulisha moja kwa moja huyu ni Ahmad Shauqy.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ahmad Suleiman Ahmad Saleh almaarufu Ahmad Shauqy, ni miongoni mwa wasanii waimbaji wa kaswida. Napatikana hapa hapa Dar es Salaam, tukiwa katika umoja wa wanakaswida Tanzania UWAKATA. Mimi ni mwimbaji na pia ni mtayarishaji wa hizo kaswida, bimaana mashairi na kutia sauti na vinginevyo. Pia na umaarufu mkubwa katika kupiga nai zile. Kwa hiyo miongoni mwa kaswida ambazo nimezifanya ni kaswida nyingi, lakini mojawapo ni Assalamu alaikum. Assalamu alaikum enyi Waislamu, assalamu alaikum na wasalimu. Mojawapo ikiwa hiyo ndo sana imeanza kunifahamisha sana kama Ahmad Shauqy. Pia nikafanya nyingine kama Mashallah, nikafanya na nyingine ambayo ipo sasa hivi inaitwa Kula Jema Sadaka, ambayo watu wengi wanaifahamu. Kula jema, kula jema sadaka, yakimbilie kimbilie haraka, hakuna dogo mbele ya Mola hakika, kuna malipo wala usitie shaka. Kiufupi ni hivi.
Haya, huyo ndo Ahmad Shauqy, mtazamaji, kama ulivyomuona, lakini pia ukaweza kusikia miongoni mwa kazi ambazo anaendelea kuziandaa, lakini ni miongoni mwa kazi ambazo tayari ameshazitoa. Huyu ni mzee wa Assalamu alaikum. Lakini moja kwa moja Ahmad Shauqy, tukirudi katika upande wa kaswida hizo hizo, kufikia sasa labda utakuwa na kumbukumbu, una kaswida ngapi ambazo tayari zipo sokoni?
Kwa sasa kaswida ambazo zipo sokoni kwa kweli ni tuseme ni nne, kwa sababu albamu ya video ambayo nimetoa video ya kwanza ni kaswida nne, lakini haikutembea kivile kwa sababu kwanza baada ya kuishuti ile niliishuti haraka haraka, mipango ile ya kupata kuisambaza nilikuwa sikuipata vizuri, lakini kaswida nyingine ambazo zipo watu wanaozijua zipo nyingi nyingi, lakini nilizoziachia zaidi ni hizo albamu hiyo Assalamu alaikum na hiyo Kula Jema Sadaka, lakini nina kaswida zaidi ya 10.
Mwitikio wa kaswida ambazo tayari zipo sokoni unahisi unaendana na matarajio yako?
Kwa kweli, kwa kuwa ndo jambo la kaswida limeanza, watu msukumo bado mdogo sana, sababu inaonekana sisi wenyewe Waislamu wenyewe pia tunadharau haya mambo yetu ya dini. Ukiangalia Waislamu hao hao hapo hapo kuna mvutano, wengine hawataki kaswida, wanataka nashidi tupu, kwa sababu kule kuna vinanda, na ukiangalia hizo nashidi vipo vinanda vinapigwa mule, instrumento zipo. Sasa kinachokataliwa sijakiona, na zaidi inachotuumiza ni hivyo, hii mtafaruku.
Ahmad Shauqy, wasanii wanatumia mbinu mbalimbali. Kuna wale ambao wanatumia njia ya YouTube, Kufikisha kazi zao. Kuna wengine ambao wanatumia njia ya CD kusambaza CD mitaani. Kuna wengine ambao wanampatia tajiri kuweza kumsambazia zile. Wewe unatumia njia gani, Sheikh?
Ya alhamdulillah, katika hilo ndio tupo katika kuliendea hilo na tushalianza kwa sasa hivi. Naomba, maana kazi zetu tunaanza kuzinani kutumia sana hii mitandao ya social network, sijui niseme vipi. Utaingia katika YouTube unaweza ukapata mule ukaandika Ahmad Shauqy TZ ukapata kazi zangu, na pia unaweza ukaingia katika Boomplay. Boomplay uta download pale, utaandika kaswida ambayo unaitaka, mfano Kula JEMaA Swadaka Ahmad Shauqy TZ, ukaandika asalamu alaikum katika Boomplay. Naomba sana tuungane mkono, maana kazi ya kuandaa kaswida ni kazi kubwa. Kuna kuandika mashairi, kuna kutafuta idea ya kitu gani, kuna gharama za studio, kuna gharama za video. Ukiangalia kwa kazi yote ambayo inafanywa na wewe kuchukua simu yako tu kudownload, kuingia Boomplay ukaandika nataka Kula JEMaA Swadaka ukadownload, yani kazi inakuwa ndogo, lakini hapo hapo Waislamu wenyewe tunadharau mambo yetu, mtu ataona shida hapo hapo kufanya.
Ahmad Shauqy, kando na uimbaji wa kaswida, labda kuna kazi nyingine ambayo inakuingizia kipato na kuendesha maisha yako ya kawaida?
Ya kazi zipo kazi, maana kaswida ndo kama unavyoona bado hazijaanza kutulipa. Kwa hiyo zipo tu kazi ambazo tunafanya angalau za kutuingizia riziki, maana maisha yapo, lakini haswa tunaomba uwezekano wa kaswida kuwa ni kazi pia upo, uwezekano huo upo. Wapo wasanii wa kaswida wanaishi na ni matajiri, lakini sisi bado hatujaamka. Tunaomba Waislamu waamke, tuipe nguvu sanaa hizi za kaswida, sanaa za filamu, ili dini yetu nayo izidi kusogea mbele.
Kuna dhana kuwa watu huzingatia ubora katika kununua CD za kaswida na CD za kazi ambazo mnazifanya. Wewe unalionaje katika kuzingatia hili kuwa linarudisha soko la uuzaji wa kazi zenu?
Kiukweli pia ubora pia unachangia, lakini sasa hivi alhamdulillah watu wengi wameshtuka na hilo na wanaliendea mbio. Ukiangalia audio za sasa hivi ambazo tunazitoa, hasa hata ukikaa ukinitazama mimi, audio ambazo nimeanza nazo ni tofauti ambazo hizi ninazokuja nazo sasa. Uquality wa audio au video unahitaji gharama kubwa. Hiyo quality kwanza, uandaaji wa kile kitu we mwenyewe kama mwenyewe, na pia upate studio iliyokuwa kubwa, iliyokuwa nzuri, na studio nzuri gharama.
Nani alikuinspire katika kuimba kaswida?
Kwanza ni kipaji ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nimekionyesha tangu utotoni, na pia walimu zangu na wazazi pia katika kunishikilia katika jambo kama hili. Walillahi alhamdu, mpaka leo nimefikia hapa.
Msanii wa ndani unayemkubali zaidi ni nani?
Wandani
Miongoni mwa wasanii wa kaswida.
Hamisi Mshauri,
Hamisi Mshauri. Wa nje?
wanje Mahri Zain.
Mahir Zaini.
Maana ukiangalia kuna kama Kula JEMaA Swadaka nimefanya na brother Masudi na ukhti mtoto wa Shekhe Kigola, nimefanya nao na niliwaambia wakakubali kama hivyo, basi tukafanya. Kwanza Waislamu wenyewe kwanza tumekuwa hatu promote majambo yetu. Mtu yupo tayari anakesha mtandaoni YouTube kumwangalia Alikiba, kumwangalia nani Diamond, kumwangalia nani hivyo. Hawezi akakesha kumwangalia Ahmad Shauqy, kumwangalia mfano Fadhili Masanza, kumwangalia au nani mtu yoyote mambo ya kaswida, hawafanyi hivyo. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kama hivyo, tushafanya kazi 10 na ukiangalia gharama zake ni nyingi na sisi hatuna kitu. Lakini sasa na watu inabidi watuonyeshe moyo, wafuatilie majambo yetu kama hivyo, mitandao kama hiyo tushajiunga Boomplay, ingieni mdownload na hivi na hivi hivyo. Na kama kuna mtu ambaye anaweza akaja akanishika mkono, bwana Ahmad Shauqy, nina mambo makubwa ambayo nataka niyafanye, lakini nashindana na uwezo sina kuyafanya hayo mambo. Kwa hiyo naomba wadau Ambaye ataguswa na hili anitafute insha Allah kwa namba za simu hizo 0714 16 76 73, au njoo katika mitandao ya kijamii Instagram Ahmad Shauqy TZ, Facebook hivyo hivyo na kuendelea.
Swali la kizushi la mwisho kabisa, Ahmed Shauqy ameoa?
Na bado, lakini kheri ipo njiani inshallah.
Yani ina maana mchumba yupo tayari.
Pia bado ndo tupo katika kumwomba Mungu tupate mke mwema.
Ina maana ukitokea mtu anataka kuolewa na Ahmed Shauqy, nafasi ipo?
Kwa kuwa sijaoa, nafasi ndo ipo. Sema hapa nilipo, baada ya kaswida Kula JEMaA Swadaka, nazo kaswida ambazo ni mpya new, ambazo hakuna mtu kashawahi kuzisikia, tatu. Kwa hiyo wategemee ujio mkubwa, na ujio mkubwa wa hiyo Kula JEMaA Swadaka. Nipo mbioni naifanyia video sasa hivi, kwa hiyo watupokee. Management bado najisukuma mimi mwenyewe kama hivyo, najitahidi shilingi 2-3 hizo hizo za kula na meki nafanyia kaswida.
Ahmed Shauqy ambao tunamuona jukwani na Ahmed Shauqy ambaye yupo nyumbani, kuna utofauti wowote?
Mimi kwanza muda wote akili yangu inanipeleka huko katika mambo ya kaswida. Kwa hiyo utofauti labda jukwani nakuwa nimevaa. Yaani jukwani zaidi ndio hivyo, nakuwa nipo juu ya jukwaa na waimbia watu, lakini utofauti si mkubwa sana.
Unapokuwa nyumbani unakuwa mtu wa aina gani?
Napokuwa nyumbani mara nyingi ni mtu wa kusikiliza kaswida hizi, na mara nyingi huwa ni mtu wa kuandika mashairi ya kaswida. Ni hivyo, na kupiga piga nai na kufanyaje, kusoma Qur'ani na mambo mengine.
Kitu gani ambacho kishawahi kukufurahisha sana katika maisha yako?
Kitu kilichonifurahisha, kitu nilichofurahi cha kwanza, pia hii fani hii imeweza kunipeleka nchini Qatar. Katika vitu ambavyo naweza nikajivunia katika fani yangu ni hicho. Nimeruka nimekwenda Qatar, tukaenda tukafanya mambo haya sifa za Mtume. Basi ni kitu ambacho ndo naweza kukikumbuka sana hicho.
Yeah, kitu ambacho ushakichukia zaidi katika maisha yako yote.
Ambacho nishaweza kukichukia na naendelea kukichukia ni kuona mimi yani natoa kitu, kuna target ambayo naiona nataka nifike au nataka nikifikishe kile kitu, lakini hakifiki kwa makusudi tu ya watu kutothamini haya mambo ya dini.
Vitu gani ambavyo Ahmad Shauqy unavipenda vitatu vikubwa, yani mtu akikufanyia unahisi kabisa unaridhika moyo wako?
Kugundua kwamba kuna mtu kugundua kwamba yeye ana mahaba makubwa na mama yangu, wazazi wangu, nakuwa na furaha kubwa kwa sababu ndio kipenzi changu cha kwanza, bimaana wazazi. Cha pili, kuona mtu anapenda kile ambacho nakifanya ambacho hakipo nje ya mipaka ya dini na anayenishauri mambo hayo, mambo ya kheri. Cha tatu pia huwa napenda sana kuwa na watoto kukaa nao hivi, kupiga nao story au kukaa kuwafundisha hivyo. Napenda sana watoto kuliko ni wakubwa, kuliko watu wazima.
Kipi ambacho vitu gani ambavyo vipendi mtu akikufanyia unahisi kabisa huyu amenichukiza zaidi?
Zaidi yani husda ndo kitu kibaya zaidi. Iyakum walhasada fa innal hasada yakulu hivyo.
Tukirudi tukiwa tunamalizia, Shauqy, wakati unataka kutunga kaswida au unaandika kaswida, kitu gani au vipi, vitu gani ambavyo unavizingatia kabla uende kuandika kaswida?
Cha kwanza Pale ninapotaka kuandika shairi za kaswida, kati nimeshika kalamu kwanza na namuomba Mungu na mswalia Mtume, then kabla sijapata cha kuandika natafuta nizungumzie topic gani kwanza, mada gani, alafu ile mada naiweka kichwani na kuwa naitazama katika akili kwanza, mwanzo wake, mwisho wake, hivi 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 hivi, najua mpaka itafikia hapa. Kwa hiyo natafuta title ya ile neno, mfano kula jema sadaka. Yaani kaswida ukisema kula jema sadaka basi ishamalizika, ilobakia na kusherehesha. Kwa hiyo kwanza namsolea Mtume, baada ya kumuomba Mungu natafuta title ya kaswida, alafu baadaye ndo naanza kuandika.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama kupitia Thamarat TV, au unawashauri vipi wadau pamoja na waimba kaswida kwa ujumla?
Kwanza kwa wadau, kilio changu ni kile kile tu. Kaswida tukiziwezesha zinaweza zikafika mbali sana, sababu watu wanaopenda mambo wapo, lakini kiukweli mambo yetu hayapo, yani hayatoki katika quality ile inayotakiwa, na tatizo hilo ni uwezeshaji. Kwa watu naomba watusapoti, wanisapoti na mambo mengi kabisa makubwa ambayo ninayo katika akili yangu na mambo ambayo nishayafanya. Kwa huku huku katika dini huku pesa tuna uwezo wa kupata huku huku, ikawa ni kazi pia na vitu kama hivyo. Support ndio muhimu.
Waimba kaswida wenzako?
Waimbaji kaswida wote kwanza nawakubali sana, lakini pia tutazame vitu ambavyo vya kuimba. Wakati mwingine tunajiangusha sisi wenyewe, mtu anaweza akakurupuka akaimba tu kitu ambacho ukiangalia hakitengenezi katika dini wala katika jamii, hakitengenezi, kipo kipo tu, baba baba baba, jambo limekwisha. Kwa hiyo tutazame pia, tuweke utofauti, julikane hii kaswida na hiyo kaswida pia iwe na maana, ilete athari katika dini na jamii. Kwa hiyo tuwe makini katika vitu hivyo na katika utayarishaji wetu wa music na nini hivyo.
Na mtazamaji wa Thamarat TV, huyo alikuwa Ahmad Shauqy, miongoni mwa waimba kaswida maarufu Tanzania ambaye anatambulika kama mzee wa Assalamu Alaikum. Mimi ulikuwa nami Mustafa mwana wa Ismaili, ukipenda mjukuu wa babu. Ila tu nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika tu Thamarat TV YouTube pale, alafu subscribe ili uweze kupata updates ya kila ambacho tutakuwa tunakiweka hapo. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama Thamarat TV kwa mengi mazuri.